Rafiki yangu, ninakukaribisha kwa mara nyingine tena. Namshukuru Mungu kwa sababu ametupa kipindi kingine na upendeleo wa mimi na wewe tuweze kukutana. Hii ni sauti ya Genius Amon ikisikika katika vipaza sauti vya Empire Studios. Ndio. Tuko katika mwendelezo wa simulizi Siri. Simulizi ambayo tumeianza ni muda. Ndio. Simulizi ambayo tumeianza ni muda. Ninakuleta katika episode ya 39 baada ya kuikamilisha episode ya 38. Tuliishia nyumbani kwa Rashid getini, Noela akiwa amempa taarifa kaka yake kwamba mama yake amekufa. Wakiwa bado wako getini, Noela akilia kwa machungu na maumivu kwa kile ambacho amekipitia tangu mama yuko hai mpaka mama anakufa. Sasa ni nini kitakachoendelea katika simulizi hii? Tuambatane ili tuweze kujua mengi. Usisahau kusubscribe katika akaunti yangu ya YouTube ili kuendelea kupata simulizi nyingine nyingi kama hii. Kuna simulizi nzuri na mpya ambayo tunaianza baada ya kuikamilisha hii. Simulizi inaitwa Mkataba. Bonge la simulizi love story. Usipange kuikosa. Tuianze hii 39 episode ili tuweze kujua tunaikamilisha vipi ili kwenda kuianza Mkataba. Unapoona tunaanza kukutambulisha simulizi mpya, ujue tumekaribia mwisho wa hii simulizi. Ndiyo. Nyumbani kwa Rashid ama Richard alikuwa getini. Noela aliendelea kusema kwa hasira na kumsisitiza. Rashid alikuwa anataka kumgusa. Noela akamwambia usiniguse. Yaani ukinigusa nitakachokifanya nitakuua. Nitakuua huku ninacheka. Wakinipeleka gerezani kunifunga, nitaingia maabusu ama kwenye hilo gereza nikiwa nina tabasamu nzito kwa sababu ya kifo chako. Kwanza ninaamini kwamba unajisikia vizuri na una furaha kwa sababu ya kila kitu ulichonacho, mali na majumba na kila kitu ambacho uko nacho. Lakini hamna familia. Ninaamini una furaha, si ndio? Kwamba una kila kitu na hauna familia. Ondoka zako nipishe. Hauwezi kuwa sehemu ya maisha yangu. Kwanza nimeapa mbele za Mungu, nimeapa mbele ya kaburi la mama yangu. Wewe umesha kufa. Umesha kufa kabisa. Sijahesabu na sihesabu kwamba wewe uko hai katika maisha yangu. Sina ndugu aina yako. Nikwambie kitu. Leo itakuwa ni siku yako ya mwisho kuweza kuona macho yako yananiona mimi. Leo ni siku ya mwisho, hutowahi kuniona tena. Kwa sababu ulifikiri kama sisi tukiwa karibu yako tutaweza kumaliza utajiri wako, tutakufilisi. Sasa faidika. Faidika. Mimi ninaondoka. Noela alinyanyua miguu yake na kuanza safari ya kuondoka kutoka kwenye hilo eneo. Aliondoka. Alimwacha Rashid akiwa amesimama na kuganda pale getini. Olivia alikuwa pembeni amesimama akiwa anauangalia mchezo huu wote. Yaani ni kama anaona mauzauza. Haelewi. Ametolewa nje kufanywa surprise ya kupewa gari jipya la kisasa. Lakini ghafla amekutana na machozi ya huzuni na mioyo iliyojaa uchungu na maumivu. Baada ya Noela kuondoka, unajua Olivia alikuwa anashindwa hata aulize kitu gani au aongee nini. Alikuwa na kigugumizi kwa muda. Alimwambia, baby, nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Hiyo sauti ilisikika katika masikio ya Rashid. Ilimfanya Rashid aweze kushtuka kutoka katika mawazo aliyokuwa nayo, maana alibaki pale getini ameganda kabisa. Rashid ama ndugu yetu Richard alianza kugeuka taratibu taratibu kumgeukia mpenzi wake. Lakini bado hata alipogeuka Rashid, macho yake yalienda moja kwa moja katika jengo alilokuwa nalo, jengo la kifahari. Aliliangalia, akaangalia na aina ya magari aliyokuwa nayo, magari mengi kama anauza, magari mengi kama anauza, magari ya kila aina, magari ya kifahari. Utajiri aliyokuwa nao haukuwa utajiri wa kitoto.
Unajua hawakuwa na la kuongea pale, waliweza kuingia ndani kwa kukokotana taratibu. Lakini Olivia, kitendo cha maneno yaliyoongeleka pale getini na hali ya Rashidi aliyonayo sasa, alianza kuvuta kumbukumbu na kukumbuka baadhi ya matukio ambayo yalimfanya aanze kujua kwamba lazima kuna siri katika utajiri wa huyu jamaa. Alirudi ndani. Walipofika pale sebreni, unajua Rashidi alishindwa hata kutembea. Yaani alijikuta ananyong'onyea, alianguka. Alianguka chini, akaganda pale pale. Olivia aliyashuhudia macho ya Rashidi yakiwa yameangalia kile kifuvu kilichokuwa pale sebleni karibu na TV, chini ya TV. Ndio. Yaani TV imening'inizwa ukutani, ile meza iliyokuwa chini yake. Olivia alimwacha Rashidi. Alilifuata lile fuvu lililokuwa linaonekana ni kama pambo mle ndani. Kumbe ndilo lililokuwa limebeba siri ya utajiri wa huyu Rashidi. Olivia alilikagua vizuri lile fuvu. Aliliangalia kwa kina. Yaani unajua alikuwa anatetemeka mikono na miguu. Almanusula mtu wa kujikojolea. Yaani yuko kwenye ile hali ya mtu ambaye anatetemeka kiasi cha kutaka kujikojolea. Haamini. Aliliangalia lile fuvu lilivyokuwa. Huwezi kulidhania. Utafikiri ni pambo liko ndani, pambo zuri tu. Kidogo aliangushe kwa kutetemeka. Alilibeba huku akipiga hatua kumkaribia Rashid alipokuwa. Lakini alipokuwa akitembea, kulingana na kwamba alikuwa anatetemeka miguu pamoja na mikono, alijikuta ameanguka chini. Yaani lile fuvu limemtoka mkononi limeanguka. Ndio. Aliogopa sana. Aliogopa kuliangusha lile dude chini. Yaani alijihisi uoga. Aliogopa. So ameshaanza kuhisi kabisa hapa kuna hali ambayo sio ya kawaida. Rashidi hakuwa na neno. Yaani aliganda pale, akili yake ilikuwa ni kama imesimama. Amempoteza mama yake wakati alikuwa na uwezo wa kumsaidia mama yake. Olivia alikosa ujasiri wa kuendelea kubaki pale. Mapenzi yalishakata. Rafiki, kwenye kifo hakuna urafiki. Olivia alinyanyuka taratibu, alikwenda kufungua mlango na kutoka nje. Alimwachia hiki kimbembe Rashidi. Hakutaka kuhusika kabisa. Rashidi alibaki peke yake. Rashidi alibaki peke yake. Eneo aliloanguka lilikuwa ni karibu na pool table yake ambayo mwanzoni walikuwa wanacheza na kufundishana na mpenzi wake huyu huyu Olivia. Rashidi aliganda akiliangalia fuvu. Lakini ghafla akiwa ameliangalia lile fuvu dogo lilokuwa pale ambalo lilikuwa linaonekana ni kama pambo, alihisi kama kuna sauti nyuma yake. Kitendo cha kugeuka na kuangalia nyuma, alishangaa moshi unaanza kufufuka kutoka chini ya tiles. Yaani kana kwamba huko chini ya tiles wamekoka moto wa kuni. Moshi unafufuka, unafumuka chini. Chumba ile nyumba yote pale sebleni palianza kujaa moshi. Alianza kulalamika na kupiga makelele kama kichaa. Hapana, hapana, ninaomba niache, hapana, sitaki tena, hapana. Yaani mtu analalamika kama vile anaona mazingaombwe. Alianza kulia kama mtoto, anajitetea kana kwamba anaona kuna watu wanamfuata kumchukua. Alianza kujishika kichwa, anakipiga piga kichwa chini, anajaribu kukigonga gonga labda kitulie, lakini hapana. Rashidi yuko tabani. Rashidi yuko tabani. Wanasema ni bora kuchelewa ukawahi kufika eneo sahihi kuliko kuwahi ukakuta umekosea kufika eneo sahihi. Hiki ndicho kilichomkuta rafiki yetu na ndugu yetu anaitwa Richard ama Rashidi. Ni maisha ambayo vijana wengi wanayatamani. Wanatamani kuwahi, lakini mwisho wa siku wanaishia katika maisha ambayo ni kuuza maisha yao. Rashidi aliona njia sahihi na pekee ya kumsaidia arudi kwa mganga. Alibeba kile kichwa au lile fuvu na kulirudisha kwa mganga. Alipofika alimwambia mganga, nimerudisha ile zawadi ya miungu, nimerudisha. Ninaomba mnirudishie maisha yangu, maisha yangu ya mwanzoni. Niko tayari kuwa maskini, niko tayari kuishi kwa mateso na maumivu, lakini ninaomba nipate amani niliyokuwa nayo. Nimegundua nilikuwa ninajiona kwamba ni maskini, sina kitu, lakini kumbe mimi nilikuwa ni tajiri, Nina utajiri mwingi, nina amani na utulivu kuliko kuwa tajiri afu amani hamna. Ninataka mama yangu arudi, nataka dada yangu na mwenyewe arudi pia. Sitaki tena kuishi maisha haya. Niko tayari kuishi katika maumivu. Sihitaji utajiri tena. Nipo tayari kupambana. Utajiri huu siuhitaji tena. Naomba uchukue, uweke mbali na mimi. Tafadhali ninakuomba mganga, nisaidie. Rashidi alitamani aweze kurudishiwa maisha yake ya mahangaiko ya mwanzo. Mganga alimjibu na kumwambia, miungu haijawahi na haiwezi kupokea tena kile ambacho kimeshatolewa kwao. Kitu pekee ambacho wanaweza kukipokea kutoka kwako, kama unataka kurudisha huo utajiri, nafsi yako ndio itakayorudi. Haiwezi kurudi kile ambacho wamekitoa. Wao wanapokea kitu kipya, nafsi yako. Unajua, Rashidi alipiga kelele na kusema samahani. Alitamka hiyo samahani kwa nguvu sana, lakini ilishindikana. Alitoka nje na kupanda gari lake na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Kwenye gari akiwa analia kama mtoto mdogo, anatembea kwa mwendo wa kasi, maana anaona maisha yake yamefika mwisho. Hana wa kumtetea, hana wa kumsaidia. Katika safari yake ya kurudi nyumbani, alipita eneo ambalo alikutana na kijana mmoja. Huyo kijana anamkumbuka ni mmoja kati ya watu waliowahi kuwaona pale sokoni. Lakini huyu kijana alikuwa ni kichaa. Ndiyo, alikuwa ni kichaa, yani ni kichaa. Ni mtu ambaye akili zimeruka. Nadhani unanielewa. Sasa anamfahamu kwa sababu mara kadhaa alikuwa anafukuzana naye kwenye biashara yake. Alimuona. Alifika, alisimamisha gari, akashusha kioo chake na kumtazama yule kijana. Alitamani maisha ya yule kichaa. Unajua rafiki yangu, kuna sehemu maisha yanakufikisha. Kuna sehemu maisha yanakufikisha. Unatamani ni bora ningelikuwa ni kichaa, kwa sababu ninahisi vichaa wana amani. Alitamani yale maisha, lakini haiwezekani. Alipandisha kioo cha gari na kuianza safari ya kuondoka kurudi nyumbani kwake. Rashidi ameyapitia haya yote. Ndiyo. Sasa baada ya kufika nyumbani, kwa kuendesha gari muda mrefu alifika nyumbani. Na alipofika nyumbani alikusanya dokumenti za taarifa zake zote, ofisi na kila anachokimiliki. Aliviweka kwenye bahasha kwa pamoja akiandika na barua. Akafika chumbani, akavalia kanzu lake moja jeusi alilokuwa analipenda kulivaa akiwa hapa nyumbani. Aliandaa na kikombe cha kahawa. Alianza kuongea peke yake. Alisema, nimetamani kuwa na maisha mazuri, lakini nimesahau kwamba kila safari ina mchakato wake. Mchakato wa utajiri ambao nilitamani kuumiliki umenigharimu maisha yangu. Sina nilichokifaidi. Nimepoteza mama, nimepoteza ndugu, nimepoteza na kile ambacho ilikuwa ni thamani ya uhai wangu kwa sababu ya mali. Aliyaongea hayo huku akiwa ana kikombe ambacho alikuwa amekiweka pembeni. Hiki kikombe alimimina sumu. Ndiyo. Baada ya kumimina sumu, alikichukua na kukoroga vizuri, kisha akanywa. Rashidi amefanya tukio la kujitoa uhai. Ameona hana sehemu ya kukimbilia. Moyo wake unamsuta. Amemwacha mama yake amekufa. Lakini na baada ya kurudisha ule utajiri na kusema kwamba anataka kurudi kwenye maisha yake ya mahangaiko, mganga amemwambia hawezi kurudisha alichokichukua, zaidi atarudisha uhai wake. Alikunywa sumu na kulala chini. Lakini Gerard baada ya kumtafuta muda mrefu, Gerard alipiga simu nyingi sana, Rashid apokei. Alikwenda kumtembelea nyumbani. Ndiyo. Baada ya kufika nyumbani aligundua Rashidi amekufa. Hakuamini. Rafiki yake kipenzi aliyesoma naye, maisha yake yamepotea gizani kama mshumaa unaofifia. Ambulance ilifika na kuweza kuchukua mwili kwenda mochwari. Rashidi ameacha kila kitu. Gerard aliweza kuziona dokumenti zote ambazo zilikuwa zinamilikiwa na Rashidi. Aliweza kuzichukua. Rafiki yangu, sina mengi ya ziada ya kuendelea kukusimulia. Katika episode hii tumeishia hapa.
Sijajua kama tutakuwa na mwendelezo katika season, lakini season 1 imeishia hapa. Mungu akubariki kwa kuwa nasi toka mwanzo, na sasa mimi ninasema bye bye. Ninaitwa Genius Amon kutoka hapa Empire Studios. Tukutane katika simulizi inayokuja, simulizi inayoitwa Mkataba. Naamini kuna kitu umejifunza. Mungu akusaidie. Kwaheri.